Tuko na watu watatu, sampuli tatu Kenya hii, watu aina tatu. Kuna mtu mwerevu na anajua yeye ni mwerevu na anafanya vitu zake na uwerevu yake, na kuna mtu mjinga na anajua mimi ni mjinga, na hiyo ujinga yake anaitransform inamsaidia. Na kuna mtu anajifanya mwerevu na yeye anajua vizuri ye ni mjinga. Sasa sample yao watu ni kama Riggy G na Steve Simple Boy. Steve Simple Boy ni mtu anajua yeye si mwerevu sana, ye ni mjinga, lakini hiyo ujinga yake ndiye anakusanya na inamsaidia. Gachagua anajua yeye si mwerevu, lakini anajilazimisha kuwa mwerevu. Sasa kila kitu chenye anafanya kinakuwa messed up. Alijifanya mwerevu akatega mitego, atizichike nani? Raila. Raila ndio huyu ameruka hizo mitego, ako ndani ya nini ya serikali, mpaka State House anaingia ndani, mpaka anakujua kwa choo za State House. So kwa hivyo hii Kenya hii, mimi kuna watu wengine lazima wajue ni wapi wanafaa kusimama ama wapi wanafaa kusimama. Sasa sahii Gachagua kitu yenye amebaki nayo ati ni mlima. Weni pale alikuwa anaapishwa pale Kasarani, ilikuwa ni mambo ya kulinda nchi na kuhudumia wananchi wote bila nini? Bila mapendeleo. Therefore, mtu unashangaa kama we mwenyewe unajua ni deputy wa Kenya mzima na unazunguka unaangalia tu kitu kanaitwa mlima, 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 mlima. Mimi kwa upande wangu ninaona kwamba Gachagua ni mjinga mwenye anajilazimisha kwa werevu. Ruto ndio mtu wa tatu. Ruto ni mwerevu na anajua yeye ni mwerevu, na ndio kwa maana wakati alisimama mara ya kwanza kule Eldoret North, alijua anaenda kupita na ameamua na werevu yake kupita, akapita. Na ndio kwa maana Ruto wakati alitaka kuwa deputy president wa Kenya hii aliamua na roho moja na akaamua na akaamua na akakuwa. Na ndio kwa maana aliamua kwamba anataka kuwa president wa Kenya hii na akaamua na roho moja, na ndio kwa maana yeye ndio president wa Kenya hii. So kwa hivyo hiyo ndio watu watatu na example zake. Tuko na mwerevu mwenye anaamua yeye ni mwerevu na kweli akifanya vitu yeye ni mwerevu, huyo ndio Ruto. Na kuna mtu anajidanganya ni mwerevu na yeye ni mjinga na hataki kukubali, huyo ni Gachagua. Na kuna mtu mwenye anakubali mimi ni mjinga, hiyo ujinga yake ndio anakusanya venye Steve Simple Boy anafanyanga hiyo ujinga yake inafanya nini? Inamfikisha pahali. So kwa hivyo hiyo ndio watu tatu tuko nao Kenya hii. Tafakari hiyo.
Hiyo msiweke hiyo. Hiyo inaingilia Steve Simple Boy. Hiyo ni kazi ya mtu.
Wacha niongeze kitu hapo kwa Gachagua.
Hiyo delete hiyo. Hiyo ya mwisho delete.
Sawa, wewe unaongea.
Hiyo ya mwisho delete. Hiyo inaingilia kazi ya mtu. Hiyo inaingilia kazi ya mtu hiyo.
Wewe unaongea na.